Tumekuja hapa TGNP kupata mafunzo ndani ya siku 3 na tumebahatika kujifunza mambo mbalimbali. Siku ya kwanza tulijifunza juu ya GRB ambayo ilikuwa inahusu bajeti ya mtazamo wa kijinsia kutumia mfumo wa ABCD. Tafsiri yake ni kutumia fursa ya vikwazo vya maendeleo katika maeneo yetu, kuibua vile vikwazo na kuangalia jinsi gani hivi vikwazo kabla ya kufika juu, sisi kama wanajamii kwa njia ya uwezo tuliokuwa nao, nguvu ya mikono yetu na mioyo yetu ya kutaka kufanya, tunawezaje tukafanya. Mfano ikawa ni kama mfano tunataka tuwe na mradi huenda wa kituo cha afya. Sasa pale katika eneo tunapoishi huenda tuna eneo la kutengenezea kituo cha afya, lakini hatuna vitu vya kufanya tusimamishe hivyo vituo vya afya. Kwa hiyo kwa njia hii ya ABCD maana yake ni nini? Kama wanajamii kabla kupata msaada kutoka huko juu halmashauri, huenda tunajiorganize sisi wenyewe pamoja na kuwafikia wadau ili kuomba sapoti zao ya fedha au vifaa, na kwa umoja wetu tukiwa tukishirikiana na sisi kuangalia jinsi gani tunajiwezesha kuanza kuchimba msingi na kupandisha angalau hiyo kituo cha afya. Kwa mafunzo haya ambayo tumeyapata leo TGNP, kiukweli tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana ya jinsi gani kwenda kutatua vile vikwazo ili tupate maendeleo, kwa kujua au kwa kuto kujua, na kwa kuwa tulikuwa tujapata elimu hii tulikuwa tunapata tabu hiyo, lakini kwa kuwa tumepata hii elimu ni njia rahisi ambayo tumetengenezewa. Moja, tukirudi kule kwetu katika kata zetu au kata yetu ya Miburani, tutaenda kuangalia fursa ambazo tunazo kwa njia ya ABCD, nikimaanisha mfano tuna uhaba wa walimu, lakini katika eneo letu kuna watu walimu lakini wamekosa ajira, lakini kumbe sisi kama Miburani tunaweza tukajiorganize kama wanajamii, tukajichangisha kuwawezesha wale walimu ambao hawana ajira ili waje watusaidie katika shule zetu, watoto wetu waendelee kupata masomo ambayo kule yamekuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni njia kubwa sana ambayo sisi tumepata kwenda kuibua vitu vingi na kwenda kuvifanyia kazi sisi wenyewe kabla ya kupata msaada kutoka halmashauri.
Katika semina yetu hii ya siku 3 itatusaidia sisi tutakaporudi katika jamii zetu. Kwanza itatusaidia kuwafundisha wale wenzetu ambao hawakuweza kupata nafasi ya kufika hapa.